Yes, maana tumefunga safari kutoka makao makuu ya ofisi zetu mpaka huku ambako anaishi
Mtu mrefu.
mtu mrefu yeye, tunamuita hivyo na wengi tunamfahamu, kuja kufahamu mawili matatu kutoka kwake, na tumaini watu wengi mlikuwa mnatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Bro, kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Ah, niko poa, karibuni sana.
Sawa bana, tumefika hapa kufahamu vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ni kitanda ambacho mzee mzima unakitumia kulala, lakini pia mlango, yani mlango uwe na urefu kiasi gani ili uweze kupita bila kuinama, lakini pia hata usafiri ambao unatumia.
Ndiyo.
Kwanza tuanze na hivyo.
Mimi kwanza kitanda ambacho ninalalia,
Mm.
kitanda changu ni special, ni special order.
Mm.
Maana yake mwanzo kabisa kabla sijapata hiki kitanda nilikuwa nateseka sana, nilikuwa nalalia hivi vitanda vya kawaida vya 6 kwa 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikilala nusu ya miguu inakuwa nje.
Mm. Mm.
Inakuwa kwa hiyo maana yake nikilala kwenye kitanda mimi kikakuja kufika hapa. Maana yake kuanzia hapa kwenda huko miguu inakuwa nje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana.
Mm.
Baada ya kutafuta tafuta huku na huku, nikaamua mwenyewe kuweka oda ya kitanda special kwa ajili yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitanda ambacho nakitumia ni kikubwa sana, 8 kwa 8, ninalala vizuri, najiachia.
Mm. 8 kwa 8.
8 kwa 8.
Sawa. Mlango pia hutumii milango kama ambao tunatumia sisi, ni nayo utakuwa umechongesha. Mlango ambao unatumia pia tupitishe hapo.
Kwa sasa hivi kwa sababu niko kwenye nyumba za kupanga, mimi actually nimepanga.
Mm.
Sijajenga, niko kwenye utaratibu wa kujenga nyumba yangu. Endapo nitakamilisha nyumba yangu, maana yake nitajiwekea zile standard za milango nazozitaka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa nyumba za kupanga siwezi nikaja nikampa masharti mwenye nyumba kwamba niongezee mlango. Mlango naotumia ni wa kawaida, na wakati mwingine nikijisahau, siku zingine nikijisahau nikipita kwenye mlango lazima nijigonge.
Mm. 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 Kwa kuwa mlango mdogo.
Mdogo, nishajigonga sana kwenye paji la uso mlangoni pale.
Mm.
So ni vitu ambavyo nimeshavizoea.
Mm.
Nishavizoea.
Mm.
Na kuhusu swala la usafiri, usafiri kwangu ni changamoto.
Mm.
Ni changamoto sana kwa sababu mpaka leo hii sijapata gari ya saizi yangu. Gari zote nisha test ni ndogo.
Mm. Mm.
Sijapata gari ambayo naweza nikaendesha kabisa.
Mm.
Nikafanya tafiti nitaipataje. Gari yangu ipo Ujerumani. Niliweka oda lakini natafuta pesa.
Mm.
Hela ambayo inauzwa hiyo gari sio mchezo. Ni zaidi ya milioni 400.
Kwa hiyo oda umeweka lakini bado unatafuta pesa.
Nimeweka oda lakini natafuta hela. Waliambia mahela mengi sana.
Eh.
Kwa hapa ndo najikaza mtoto wa kiume nifanye kazi kwa bidii, kwa nguvu, niweze kupata usafiri wangu, kwa sababu kila kitu unachokiona nachokitumia mimi ni expensive.
Mm. Mm. Mm.
Hata mavazi expensive, viatu pia.
Mm.
Tena viatu ndo havipatikani Tanzania.
Na unavaa namba ngapi?
Viatu vyangu vinatoka nje, kutoka Marekani, China. Navaa namba 18. 18 kwa namba za kawaida ni sawa na namba 56. Sasa 56 kwa Tanzania haipatikani. Tanzania nafikiri namba ya mwisho ni 45.
Mm.
44, 45 ndo namba ya mwisho nafikiri.
Mm.
Kwa hiyo viatu vyangu pia ni special, vinatoka nje.
Mm.
Kwa
Sawa. Na kwa upande wa mavazi pia?
mavazi kama hii suruali unavyoiona hii imetoka nje. Imetoka nje. Suruali zangu nyingi zinatoka nje ya nchi. Kwa hapa nishakawahi kuzunguka Kariakoo, Kariakoo nzima sikuwahi kupata suruali. Size yangu kiuno ipo, ila kupata urefu kama wa kwangu ndio changamoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikienda labda sehemu kama Kariakoo kwenye duka lazima nifike niweke oda.
Mm.
Bana, ukipata suruali ndefu ndefu niwekee. Nikishaweka oda nikiondoka, baada ya wiki moja au mbili ndo naletewa. Lakini mimi mara nyingi hata nguo pia zinatoka nje.
Mm.
Yeah.
Sasa labda ushawahi kwenda sehemu ukawa labda mfano labda una sherehe ama una issue ya haraka haraka ambayo unatamani uvae nguo lakini nguo ukuweza kupata hapa Tanzania, hapa kwetu Bongo.
Yeah, ishatokea mara nyingi, ishatokea mara nyingi. Hata suti pia, suti yangu nilikuwa natafuta suti ya saizi yangu nikaikosa kwa haraka haraka kama unavyosema.
Mm. Mm.
Ikabidi niweke oda kwa kuchongeshewa suti. Kuchongeshewa suti ilichukua muda sana, nafikiri ilichukua wiki mbili.
Mm.
Ilichukua wiki mbili kwa sababu vitambaa vyangu ilikuwa sio mchezo.
Mm.
Na hiyo suti mpaka leo ipo.
Na nilitumia gharama kweli kweli kuipata. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kingekuwepo basi kisingekupa kutokana na vile ambavyo upo kisingekupa ugumu kabisa katika kufanya baadhi ya shughuli zako?
Kitu ambacho nasema kingekuwepo labda kwa nchi yetu, ingejitahidi kuzalisha viwanda vingi. Viwanda vya uzalishaji wa nguo, uzalishaji wa viatu. Kwa sababu tunaona vitu vingi, mfano nguo, viatu tunaagiza nje. Mfano viatu vya size kama yangu na nguo zote zinatoka nje ya nchi. Kwa maana vyote hivyo vingekuwa nyumbani, ingekuwa ni rahisi sana kwangu. Pia kuhusu hata usafiri, hiyo pia ni changamoto. Mimi mara nyingi nikitaka kwenda mahali labda nimealikwa, na of course inabidi tu nipande gari. Huwa napanda na request nakaa, lakini kwenye kukaa hiyo ni changamoto. Lazima ile siti ya nyuma irudishwe nyuma, ilazwe. Narudishwa nyuma inalazwa, ndo nakaa kwa kulala hivi, kwa sababu siwezi kukaa hivi. Nikaa hivi naweza nikatoboa gari la watu juu. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo vitu vingi kwangu ni special. Ni special. So kuna gari zingine kabisa siwezi kukaa. Inabidi siti ya mbele ing'olewe, nikae ile ya nyuma zaidi ninyooshe miguu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo usafiri wangu ambao nautumia ndio huo. Nikitaka kwenda mahali kama ninaenda kusaini dili la mkataba, nakwenda na request, nakwenda na saini dili, narudi nyumbani. Kwa hiyo siwezi kusafiri safari za umbali mrefu. Safari za umbali mrefu labda nitakwenda mkoani, nje ya nchi ni ndege. Natumia ndege. Kidogo hizi ndege Mama Samia alizozileta hizi ya Tanzania kidogo zina unafuu. Yeah.
Toka tumeanza interview hujatoa miwani kabisa.
Yeah.
Watu wakuone macho. Hujatoa?
Miwani kutoa, hawa Tanzania watakiwa waache umbea. Watakiwa waache umbea, kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu sana. Yeah.
Na huo unakuwa unajisikia yaani huwa unatumia sana miwani au unajisikia?
Kukiwa na jua kali kama hiyo, huwa napenda kuvaa miwani kwa sababu jua huwa linaumiza macho. Yeah, si unaona jua lilivyo kali. Yeah.
Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Chochote cha kumalizia ni kwamba mimi Watanzania wote nawapenda. Waendelee tu kufuatilia kazi, waendelee kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii The Giant Julius Instagram, TikTok Mtu Mrefu TZ, YouTube pia Mtu Mrefu TZ, waende wakasubscribe huko ili waweze kuona kazi nyingi zaidi na zaidi.
Safari ya Marekani.
Kwa wanaotaka kufanya kazi na mimi, namba za simu 06 89 59 15 90, 06 89 59 15 90.
Je, naambiwa pale safari ya nje ya Tanzania, mfano Marekani, wapi wapi hizo umeshaenda?
Ya mimi niliwahi kwenda Marekani 2018, na nilikwenda kwa ajili ya michezo. Nilipata scholarship ya kwenda mji mmoja unaitwa Washington. Washington, jimbo inaitwa Seattle. Yeah. Nilikwenda kwa ajili ya michezo, nimekaa zaidi ya mwaka mzima. Nikarudi.
Hashim Thabiti mnafahamiana?
Hashim Thabiti ni kakaangu. Ni kakaangu, mama yake mimi so mzaliwa tumbo moja, lakini mama yake mimi amenilea sana. Amenilea, ni brother, so namheshimu sana. Yeah.
Lakini mpenzi wako
Kwa mimi hapa nakaa mwenyewe. Girlfriend naye ana kwake, anakaa kwake, na mimi na kwangu pia.
lakini huwa
Yeah, anakujaga so mara moja, mara nyingi tu anakuja kunitembelea. Lazima aje kunitembelea kidogo, si unaelewa?
analalaga huko wakati mwingine.
Wewe siku njoo. Analala hapa. Analala, kwa hivyo anakuja, analala, anafanya usafi, anaosha vyombo, anapika, tunakula.
Labda hajawahi kutokea umempenda mwanamke lakini akasema, "Ah, mbona ni mrefu bwana, mimi nitapata shida labda."
Sasa kitu ambacho juu mimi wanawake wengi wananipenda, wengi sana wananipenda. Kwa hiyo huwa sipati hata tabu ya DMs ya kuwa nyingi za wanawake.
Mwanamke au wewe sukari.
Wewe rudi wewe. Wewe rudi. Mimi sio sukari, mimi asali. Mimi asali. Wadada tu, wadada wananipenda sana.
Hao ambao wanaogopa ogopa au ndio mara ya kwanza kukutana naye hivi anakuogopa anakimbia, wengine wanazimia.
Mm.
Na mdada akishazimia akiinuka, yule mtu kitu gani nimekutana naye? Kwa hiyo hivi akikaa akianza kufikiria lazima aanze kunifuatilia. Akianza kunifuatilia akikuta mimi niko hambo, ndio anazama moja kwa moja, haogopi tena.
Mm. Aya. Okay, katika hawa labda umeshawahi kupata mwanamke ambaye yani tukio gani ambalo limeshawahi kukuta mtu labda akashangaa mpaka ikapelekea kazimia, issue kama hizo zipo pia?
Hii ishawahi kutokea mara nyingi. Mimi mwanzo nilikuwa naishi Mwenge.
Eh.
Mwenge kabla ya kuhama Mwenge.
Mm.
Nakumbuka kuna siku ya kwanza ambayo nilihamia kwa hiyo nyumba, nilikuwa pia kulikuwa na wapangaji wengine.
Mm.
Ilikuwa na geti kama ile jeusi.
Mm.
So ni mfano nimehamia leo, nimehamia mchana. Nilipopeleka vitu vyangu, baadaye nikawa nimetoka.
Mm.
Nimepeleka tu vitu, nikawa nimetoka. Kwa hiyo baada ya kutoka, nikarudi mida ya jioni kama saa 12.
Mm. Mm.
Ile nafungua geti niingie, na kulikuwa na mdada pia anafungua anatoka. Mdada mdogo mdogo tu hivi.
Mm.
Mpangaji mwenzangu. Aliponiona yule dada alipiga kelele moja tu.
Mm.
Akadondoka pale pale akazima. Kwa alivyozimia mimi sikutaka kuhangaika naye kwa sababu sikutaka ushahidi.
Waliangalia hivi. Mm.
Mimi nilimvuka nikaendelea na safari zangu.
Mm.
Kwa hiyo waliokuwa wamemuona au wapita njia ndio waliomsaidia.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ilishakutokea, mwingine tena nishakutana naye usiku.
Mm.
Nishakutana naye usiku pia, ilikuwa ni mama ntilie katoka kubeba mboga na yeye kadondoka.
Eh.
Umeona eh.
Mm.
Kuna wengine washawahi kukimbia. Kwa hiyo wengi tu nishakutana wengi tu.
Mm. Kwa hiyo haikupi changamoto, unaona kawaida tu.
Kwangu mimi naona mimi na kwanza waga nacheka na enjoy.
Mm.
Na kwa sababu nakuwa naona kama drama.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo mimi hainipi shida, hainiogopeshi, umeona?
Mm.
Lakini ninapoona mtu kazimia sijishughulishi naye.
Mm.
Sababu ukikutwa na serikali hapo utawasaidia polisi.
Mm.
Sasa mimi muda wa kuwasaidia polisi sina na mambo mengi.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm. Sasa kwa hiyo wifi wanakujaga mara ngapi kwa wiki labda mfano labda?
Hapa yaani naweza nikasema kwamba muda wote anaotaka kuja anakuja. Na kuna wakati mwingine akija hapa anaweza akakaa hata mwezi mzima.
Mm. Hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani anaweza akakaa au akala nini. Sema sasa hivi yuko kwa shughuli zake ametoka kidogo.
Lakini pia kwa upande wa watoto bado.
Watoto bado, mimi mwenyewe bado mdogo.
Ah, una miaka mingapi?
Serengeti boy.
Mimi mtoto wa 2000 bado.
Mm. Aya.
Kwa sababu kama 2016 17 ulikuwa na miaka 16.
Mimi bado kidogo. Mimi mwenyewe mtoto, unajua unapotaka kuanzisha familia
Mm.
Mm.
lazima ujipange, huwezi ukakurupuka tu.
Mm. Sure.
Lazima ujipange swala la familia.
Mm.
Kwa hiyo na mimi lazima nijipange, nijiandae. Sitaki mtoto wangu aje kuishi maisha ambayo mimi nimepitia nikiwa mdogo. Sababu mimi pia nimepitia maisha magumu.
Mm.
Sasa najua hizo changamoto za maisha. Nataka mtoto wangu akija akute baba yake nimemwandalia kila kitu.
Mm.
Kila kitu kipo, yaani asiteseke.
Mm.
Ndicho ambacho nakifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi kumpa mtoto wa mtu mimba bado unajifikiria kidogo.
Mm. Wanawake ambao unapenda kuingia nao kwenye mahusiano ambao ushakuwa nao, unapenda wanawake warefu ama wafupi?
Mimi kiukweli napenda wanawake wafupi, wanaonifikia kiunoni.
He, ndio unawapenda?
Yaani toka nimezaliwa nimeanza kujitambua mpaka sasa hivi sijawahi kuletea mwanamke mrefu.
Mama yangu.
Wafupi wanene waliojaajaa.
Eh?
Mimi ndo ugonjwa wangu.
Kwa hiyo unapenda nyama nyama za huku nyuma.
Nyama nyama.
Nyashi.
Bigi nyashi, ndo mambo yangu.
Yeah.
Si unaelewa?
Eh.
Kiufupi ni kwamba mwanamke akishakuwa na nyama nyingi, inakuwa ni rahisi sana hata mkiwa kwenye mechi inakuwa inavutia, inasisimua.
Mm. Ah.
Kwa hiyo kuna mvuto wa kuwa na mwanamke wa hivyo. Kwa hiyo wanawake wengi wafupi wanene wakuta wamejaliwa.
Mm. Mm. Kwenye mechi hakuna kukimbia.
Kukimbia inategemea na mchezaji mwenyewe aliyekuja akajiandaa vipi.
Ah.
Kama amekurupuka tu lazima akimbie.
Hivi hujawahi ku au
Umeona? Na sasa kitu ambacho ukijui, wanawake wengi wanapenda wanaume warefu.
Mm.
Yaani kiufupi ni kwamba wanawake wengi wanapenda wanaume wenye maumbile makubwa. Ndio wanakuta wanaenjoy, wanafikishwa pale wanapopataka. Ukishajua jinsi ya kuyatumia haikusumbui. Mimi kwa mfano kama mimi yangu najua kuyatumia vizuri sana. Yaani wewe mwanamke hajawahi kuja mwanamke akajutia. Kwa hiyo wengi ambao hata maex zangu tulioachana wanatamani kurudi.
Na wapate nafasi.
Eh?
Na hawapati nafasi.
Nafasi.
Hawapati.
Kuna mmoja kidogo alikuwa ni amenivutia sana kiasi kwamba tuliachana, lakini mambo ya kupasha viporo yalikuwepo. Kwa swala la kupasha viporo ilikuwa ni swala la kawaida. Lakini baada ya kuolewa tukaachana moja kwa moja, mimi mke wangu. Ndio waga sitembei na wake za watu. Kwa hiyo mtu kama yuko single hivi inakuwa sawa.
Na kwenye upande wa sanaa, hivi ushafikiria, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mrefu kupitiliza, kuna watu wengine wameumbwa na wao ni wafupi kupitiliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hujawahi kusema kwamba utengeneze chachu kidogo ya kuongezea kwenye sanaa yako, ukatafuta mtu mfupi kupitiliza ukawafanya naye sanaa?
Sema kwa sababu tu hujafuatilia akaunti zangu, hao watu wafupi waga nafanya nao sana content, nafanya nao. Hata juzi juzi hapa jana juzi nilikuwa na shoot na mtu mmoja ni mfupi. Yaani ukimuona ukiambiwa na miaka 29 huwezi kuamini, unaweza ukajua ni mtoto mdogo. Mfupi kabisa.
Ankozala.
Achana Ankozala. Kuna huyu anaitwa Sony Mjeshi, Sony Msauzi, yuko kwenye tamthilia ya hii inaitwa, yupo kwenye Mzani wa Mapenzi, lakini kuna hii moja iliyoisha Toboa Tobo.
Ah, okay.
Yuko kwenye Toboa Tobo, na kuna mtu mwingine mfupi anaitwa Mtukufu, huwa nafanya naye sana comedy.
Mm. Okay.
Kwa hiyo waga nafanya nao sana comedy. Yeah.
Sawa sawa.